Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini tutakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri. Nawasiliana na wadau hapa, kuna mmoja ameniuliza swali kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye sakata la Hassan Mwakinyo dhidi ya Puff Promotion na yule promoter mzee wetu mzee Karigo, nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, na wakawa anauliza endapo Hassan Mwakinyo atafikishwa mahakamani ni kiasi gani ambacho anapaswa kuwalipa Puff Promotion baada ya yeye kugomea kupanda ulingoni kwenye pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Yeye alikuwa anatakiwa apande ulingoni kuwania mkanda wa IBA, nazungumzia ubingwa wa mabara, pambano ambalo alipaswa akutane na Julius Indongo, bondia huyu kutoka pale Namibia. Kwa hiyo baada ya mambo kwenda ndivyo sivyo na pambano lile Hassan Mwakinyo akawa amelikacha. Kwa hiyo sasa watu wanauliza nini ambacho kinaendelea. Of course ni kweli kupitia kampuni ya Puff Promotion, na kazungumzia kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa katika taifa la Tanzania, Puff Promotion, wao waliweza kuweka wazi ya kwamba siku ya Jumatatu, yani siku ya leo, watapeleka shauri lao katika mahakama ili kuweza kuona swala lao dhidi ya bondia nambari 7 kwa ubora nchini Tanzania Hassan Mwakinyo, kwa lengo la kujua kwamba watafidiwa vipi hasara ambayo waliweza kuipata kwenye pambano ambalo walikuwa wameliandaa na Hassan Mwakinyo akawa amegomea kucheza lile pambano. Na hii kama unakumbuka vizuri, Hassan Mwakinyo of course kwenye lile pambano hakuweza kupanda ulingoni, kwa hiyo kampuni ikawa imelalamika kwamba wamepata hasara kubwa, na Hassan Mwakinyo alikuwa amegomea kupanda kwenye lile pambano. Kwa yule ambaye hajafuatilia sana lile sakata, ni kwamba kulikuwa kuna kampuni ambayo ilikuwa inatengeneza ubia na Puff Promotion ili waweze kufanikisha zoezi la maandalizi ya pambano, lakini Hassan Mwakinyo, ile kampuni ya ubia ambayo ilikuwa inafahamika kama Mafia Boxing Promotion, alisema ana mgogoro nalo, kwa hiyo hakutaka kuweza kujumuika kwenye ile event. Ndio maana sasa Hassan Mwakinyo baada ya kuona wale wana asilimia zote za kuweza kushiriki kwenye yale mapambano akawa amejitoa. Kwa hiyo sakata ndio lilikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa baada ya Hassan Mwakinyo kugomea, Puff Promotion wao wanasema kwamba maandalizi ambao walikuwa wameyafanya na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza kwa Hassan Mwakinyo, wao kama wao wamepata hasara, kwa sababu Hassan Mwakinyo alikuwa main card. Na kwenye hasara ambayo wameitaja wamesema na alipeleka hili jambo mahakamani ili kuona namna ambavyo Hassan Mwakinyo anaweza akalipa fidia, na hasara ambayo ameipata aligusia, anasema ni zaidi ya shilingi milioni 500. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo kama atakuwa na hatia, basi anapaswa kuilipa Puff Promotion fidia hiyo ya zaidi ya shilingi milioni 500. Nikinukuu tu baadhi ya maneno ambayo alikuwa anazungumza promoter Karigo anasema sisi tuna kusudio la kwenda mahakamani siku ya Jumatatu kama kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu tumepata hasara ya shilingi milioni 580 ambazo hatujui tunafidiwa vipi kuzipata baada ya kugomea pambano lile kucheza Hassan Mwakinyo. Mwisho wa kunukuu kile ambacho alikuwa anakizungumza mzee wetu Karigo. Endapo mambo haya yatakuwa yamefanyika na kila kitu ambacho kinaendelea, tutakuwa tunakujuza hapa nini ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata la Hassan Mwakinyo baada ya hawa Puff nao kutaka maamuzi. Hapa tutofautishe kwamba Puff wao wana maeneo mawili ambayo wanaenda kudai haki zao. Wanaenda kusikilizwa kwenye kamati ya nidhamu pale kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, na Hassan Mwakinyo naye atasikilizwa kwa uzuri, kitu ambacho kimepelekea kuonekana kama wametia dosari mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania. Maelezo ambayo anatoa sasa, commission wataangalia nani ambaye alikuwa na makosa, kwa sababu wao kwa upande wao walijitokeza wakasema kwamba kwa hiki ambacho kimetokea Hassan Mwakinyo dhidi ya Puff Promotion, walitoa siku 7 kwa ajili ya kusikiliza kila mmoja hoja zake kuona nani alikuwa na makosa, na wakaweka wazi ya kwamba wao kazi yao kuwatetea mabondia, lakini pia kuwatetea waandaaji wa mapambano. Kwa hiyo watasikiliza hoja zao, kama Hassan Mwakinyo alikuwa na kosa, wao watatoa hukumu kwa Hassan Mwakinyo, lakini kama pia promotion ilikuwa na makosa kwa Hassan Mwakinyo, nao promotion watapata hukumu kupitia TPBRC, inazungumzia kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na kama ambavyo tumesikia kwamba tayari wao wameshaenda kujieleza, tunasubiri kuona maamuzi ambayo yatatoka nayo kamisheni ya ngumi za kulipwa. Lakini hili la kwenda mahakamani kwa Puff Promotion, nadhani sasa Hassan Mwakinyo anaenda kushtakiwa baada ya hawa kuona kwamba wamepata hasara kwenye kugomea lile pambano Hassan Mwakinyo. Na mahakama pia itatazama kama Hassan Mwakinyo alikuwa na makosa, itabidi aweze kupata hukumu ya kulipa hii fidia ambayo wanaidai Puff Promotion. Lakini pia kama Hassan Mwakinyo atakuwa hana kosa, kila kitu Itaeleweka. Lakini kwa upande wa Hassan Mwakinyo hatujamsikia akiweka wazi kwamba ataenda kuwashtaki PAF popote pale, labda kutokana na kukiuka makubaliano ambayo walikuwa wamewekeana. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa Hassan Mwakinyo aliweka wazi ya kwamba yeye yuko tayari, jambo likifika hata mahakamani, ana ushahidi, ana kila kitu, anajiona kwamba yuko sahihi. Ujumbe wa mwisho ambao Hassan Mwakinyo aliweza kuandika kuhusiana na hili sakata ni ule ambao alikuwa amezungumza kwa uchungu maneno mbalimbali, akisema kwamba mchezo wa masumbwi ni mchezo hatari sana katika ulimwengu. Kwa hiyo makubaliano ambayo yanawekwa na mtu ambaye anataka kupanda ulingoni basi aweze kufuatiliwa kwa uzuri, sio mnakubaliana jambo hili alafu mwisho wa siku mtu anageuka anaenda kwa upande wa pili. Na akawa amefika mbali zaidi akasema kwamba endapo itatokea Hassan Mwakinyo anafariki, basi hata mchezo wa masumbwi utakuwa katika hali mbaya, tofauti na michezo mingine ambayo inalindima katika taifa la Tanzania. Sasa akawa amegusia mchezo wa mpira wa miguu. Nikusomee kile ambacho alikiandika ujumbe kwa mara ya mwisho Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akihusisha kidogo sakata lake na maamuzi ambayo aliweza kuyachukua kabla ya kuweza kupanda ulingoni kwenye pambano husika. Alisema kwa bahati mbaya ikitokea amekufa nahodha kiungo wetu mwaminifu Mbwana Samatta, bado kutakuwa na timu ya taifa, lakini ikitokea amekufa Mwakinyo mmoja, safari ya makaburi ya Mnyanjani, biashara imekwisha. Ngumi ni mchezo hatari na mgumu zaidi duniani, na sisi hatuna dhamana za milioni 5 anazotoa Mheshimiwa Rais kama wenzetu. Kwa hivyo ni jambo jema zaidi kuzingatia na kuyaheshimu makubaliano. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huu akiashiria wazi kwamba kwenye pambano lake ambalo hakupanda ulingoni, kitu ambacho kilimsababisha asiweze kupanda ulingoni ni makubaliano ambayo walikuwa wameingia kabla ya siku ya pambano husika. Kwa hiyo sakata la Hassan Mwakinyo kwa sasa liko hivyo. Tusubiri kuona majibu ambayo yatatoka kwenye kamisheni ya ngumi za kulipwa chini ya kamati ya nidhamu, lakini pia tusubiri majibu ya PAF Promotion baada ya kumpeleka Hassan Mwakinyo mahakamani kwa kesi ambayo PAF Promotion wanataka fidia kutoka kwa Hassan Mwakinyo baada ya Hassan Mwakinyo kuingia mitini, wanadai kwamba amepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 500. Una nini cha kumwambia Hassan Mwakinyo kwa hiki ambacho kinamkabili kwa siku za hivi karibuni ili kulimaliza sakata hili ambalo mpaka leo hii kila mmoja ana hamu ya kuona nani alikuwa mkosefu zaidi ya mwenzie? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.